Kwanza nawashukuru na nawapongeza kwa kuweza kufika hapa chini. Huu unaitwa Mto Una na haya ni maporomoko maarufu kwa jina la Kilasia Waterfalls. Maana ya Kilasia Kichaga maana yake Kilasia, yani maji yasiyoisha. Na hii ni dhana ambayo inatufanya sisi kama wananchi wa nchi yetu, hususan majirani wa eneo hili, tutunze mazingira, tuhifadhi mazingira ili maji haya kweli yawe Kilasia yasiyoisha, ili vizazi na vizazi waweze kufaidi nature hii. Ukitazama nature, maji yanaporomoka kutoka kila kona. Uoto huu ni wa ajabu, uzuri wake kwa kweli ni wa kipekee. Ukipita pale Dubai utaona wametengeneza kitu kama hiki airport, kule mitaani wametengeneza kitu kama hivi, lakini vya kwao ni man made, ni vya kubumba. Vya kwetu ni natural. This is designed by God but it has to be maintained by humankind. Kwa hivyo Mungu ametengeneza hii, ameumba hii nature iliyoko hapa. Sisi binadamu tuna wajibu wa kuitunza na kuihifadhi kwa vizazi na vizazi vijavyo. Na leo kwa kweli ni siku ya mwisho ya mazoezi yetu ya kampeni ya Twenzetu Kileleni ambayo nilitangaza mwezi wa 7, na nimefarijika sana kuona kuna wanahabari wengi ambao pia wameweza kufika mpaka hapa chini, ambapo ni umbali wa takriban kilomita 81 kutoka pale juu tulipokuwa. Na njia ni rafu kidogo, pia mvua imenyesha, ina unyevunyevu na utelezi, kuanguka ni jambo la kawaida tu. Lakini zote hizo changamoto ambazo zitakufanya upate ugumu wa kufika huku chini ndio raha yenyewe. Hii tunaita activity based tourism, yani utalii wa kushughulika, wa kujishughulisha, na ina raha yake. Ni tourism ya watu ambao wako fit, ya watu ambao wanapenda kuexplore nature. Ni aina fulani ya utalii ambao watu wenye afya njema, watu ambao wako imara wangependa kufanya, kwa sababu unasaidia kuburn calories, unapunguza uzito, unakuwa na afya, lakini pia unakuwa na furaha, unapata utulivu wa nafsi, utulivu wa akili. Kwa wabunifu ni aina ya utalii ambayo wangependa kuifanya, kwa sababu mazingira kama haya, yani kuja kukaa hapa na kutulia kama kwa saa moja, masaa mawili, unaweza ukaburudika sana. Na haya kwetu sisi ni maandalizi ya chini. Sasa tunashuka Kitonga baada ya kufanya mazoezi makali kwa muda mrefu, na tunaamini crew yote hii ambayo ina takriban watu 136 wanaopanda, wakiwemo wanahabari wa mitandao, wa vyombo vya habari vya kidijitali, lakini pia wanahabari wa mainstream media ambao pia tunatarajia nao wataweza kumudu kufika kileleni. Lengo haswa ni kutangaza kwamba mlima Kilimanjaro upo ndani ya ardhi ya nchi yetu Tanzania na wala haupo nchi nyingine yoyote ile, na kwamba huu ni urithi wa asili wa dunia na sisi wa Tanzania tunapaswa kujivuna nao. Uzuri wa namna hii ni wa kipekee. Kilimanjaro ni mlima mrefu kuliko yote barani Afrika, lakini pia ni mlima mrefu kuliko yote duniani ambao umesimama peke yake, yani free standing. Na mbali na hivyo tu, mlima huu unazungukwa na uoto wa asili mzuri sana. Una ecological zones 4 ambazo zinakufanya uwe ukianza kufanya ile adventure ya kupanda mlima usafiri kutoka equator kwenda mpaka Antarctica, mwisho kule kwenye pembe ya dunia ambako kuna theluji. Hapa katikati maana yake unapita msitu mnene wa mvua, unapita msitu kama misitu iliyopo Ulaya kwa maana ya Alpine Forest, unakwenda kwenye jangwa, unapita jangwa kama vile huko Kalahari ama huko Sahara, na unafika kwenye kilele ambako kuna theluji kama vile huko kwenye nchi za Antarctica ama nchi ambazo zina barafu kama Switzerland na Russia na nchi nyingine za namna hiyo. Kwa hivyo ni experience ya namna yake. Safari yetu ya kupanda mlima Kilimanjaro nafikiri ni takriban kilomita 43, lakini kilomita 43 wakati ukipanda, huku hali ya hewa ikibadilika na huku altitude ikiongezeka mpaka altitude ya juu kabisa kupikia kwenye kilele cha Uhuru, yani pale Uhuru Peak ambako wanapaita summit kwa majina mengine, utakuwa umeweza kutembea mpaka kwenye altitude ya mita 5895 juu ya usawa wa bahari. Ni adventure ya aina yake, ni mlima ambao ni kivutio cha kipekee hapa duniani, na mwaka huu mlima Kilimanjaro unapigiwa kura ili uweze kushinda tuzo ya kuwa kivutio bora zaidi cha utalii duniani. Ninaomba pia nitoe kampeni hii pia inahusu jambo hilo, na ninatoa rai kwa Watanzania wenzangu hususan wote ambao wanatumia mitandao ya kijamii kuitumia linki ambayo tutaitangaza kwenye mitandao yetu mbalimbali ya serikali kuupigia kura mlima Kilimanjaro ili uweze kushinda na kuwa kivutio bora zaidi duniani. Na tunaweza tukiamua. Watanzania wengi zaidi wanatumia mitandao ya kijamii Na hatuna sababu ya kushindwa. Mlima huu ni wetu, tuwe wazalendo, tuamke, tuhamasishane, vyombo vya habari vitusaidie, tuhamasishe kwa nguvu zetu zote tuweze kushinda kura ya mlima Kilimanjaro kuwa kivutio bora zaidi duniani. Mwaka huu tumepata bahati, hifadhi ya taifa ya Serengeti imeweza kutangazwa kuwa hifadhi bora zaidi barani Afrika, nayo pia ipo katika mashindano ya kuwa hifadhi bora zaidi duniani, na tunaweza kushinda kwa sababu tuna hifadhi ya kipekee. Lakini ninafanya kampeni hii kama kiongozi msimamizi mkuu wa wizara hii ya Maliasili na Utalii ili kuwahamasisha Watanzania kwanza kuipenda nchi yetu, kupenda vivutio vyake na kuvitumia kwa kuburudika, kwa kupata mawazo ya ubunifu zaidi, kwa kufanya adventure na watoto, kuwafundisha kuhusu nchi yetu na uzuri wake, kuwafundisha uzalendo na kuipenda nchi yetu. Lakini pia tufahamu kwamba vivutio hivi sio tu vivutio ambavyo viko tu hapo basi viwepo tu. Vivutio hivi tunapaswa kama taifa kuvitumia kukuza kipato cha wananchi, kukuza uchumi wa taifa letu, na hiyo haishindikani. Hapa kwa mfano Kilasia Waterfalls, kwenye mlima wa Kilimanjaro kuna takriban maporomoko ya maji 7 ambayo yanatumika kwa shughuli mbalimbali, lakini makubwa maarufu ni mfano hili la Ndoro, ambalo ndio refu kuliko yote, lenyewe liko karibu mita 200, hatukwenda sisi. Lakini pia yako maporomoko ya Kinukamori ambayo ni ya pili kwa urefu, na hii Kilasia hii ndio ya pili kwa urefu ambayo ina mita kama 81 na maji yake yanaanguka kwa urefu wa mita 50, na ni maporomoko ya aina yake, yana uoto mzuri. Na haya hayatumiki tu kiuhifadhi kwetu sisi kama serikali, lakini communities, jamii ambazo zinazunguka mlima Kilimanjaro wanatumia sana kiuchumi. Kwa siku hapa wanashuka watalii takriban kati ya 100 hadi 200 wanakuja kuona hii nature ya ajabu, na watu wakifika hapa wanatoa machozi, wanafurahi, wanashangaa kwamba kitu hiki kipo toka dunia imeumbwa na tumeendelea kukihifadhi. Kama nilivyosema, this is designed by God but maintained by humankind, maintained by Tanzanians. Na we take pride, huge pride ya kuwa na kivutio cha aina hii ambacho kimeishi kwa miaka mingi. Na mimi kinachonifurahisha zaidi ni kwamba wananchi wanaoishi jirani na maeneo haya wanafanya tour guiding, wanawashusha watalii kutoka pale juu kuja mpaka hapa chini, na mapato ni ya kwao moja kwa moja. Kama nilivyotembelea maporomoko marefu kuliko yote barani Afrika, ya pili kuliko yote barani Afrika, ukiacha Victoria Falls, yanayofuata ni maporomoko ya mto Kalambo ama Kalambo Falls. Yale ni ya pili, yenyewe yana urefu wa mita 240 kutoka pale juu mpaka chini, na maji yake ni ya ajabu, yanaanguka bila kugusa ukuta, yani yanaanguka moja kwa moja. Nilipotembelea pale niliwaagiza wakala wa huduma za misitu ambao wana manage lile eneo lote la hifadhi wajenge ngazi nzuri zaidi. Na hapa kwa sababu maporomoko haya yanatumiwa na wananchi ambao ni wenyeji wa maeneo haya, ninataka Kilimanjaro National Park wakae pamoja na wananchi wanaozunguka maeneo ya hizi waterfalls, waangalie ni kwa namna gani watasaidia kuimarisha miundombinu. Leo tumekuja tumejionea, kushuka huku sio kazi rahisi, njia ni mbaya, mahala pa kushika hakuna. Ninawaagiza sasa Kilimanjaro National Park waweze kukaa na wananchi, waone namna gani wanaweza wakawasaidia kuboresha namna ya kushuka hadi huku chini, ili iwe rahisi zaidi kwa mtu kushuka, hata kama uko na watoto ama ni mzee uko na wazazi. Na hii itasaidia sana kuvutia watu wengi zaidi kuja hapa, na wananchi ambao wanazunguka mlima Kilimanjaro watajipatia kipato chao katika eneo hili. Watu wengi mashuhuri wameweza kufika hapa na nimefarijika sana, wametuunga mkono kwenye kampeni hii. Na lengo haswa ilikuwa ni kutumia role models, kutumia hawa watu mashuhuri kama watu wa kupigiwa mfano kwenye jamii, kama kioo cha jamii, ili kuwafanya Watanzania wengi zaidi waweze kutamani kufika katika maeneo haya, waweze kutamani kupanda mlima wa Kilimanjaro. Na sio lazima upande mpaka ufike kileleni, inategemeana na afya yako inaishia wapi. Unaweza ukafanya safari ya siku moja ama safari ya siku mbili ukasogea mpaka altitude ya mita 3700 ama mita 2700 pale kwenye banda la Mandara, ukalala pale na ukarudi kesho yake. Ni safari ndogo tu ya kilomita 8, hakuna anayeshindwa. Lakini humo ndani utapata mafunzo makubwa, utapata utulivu wa ajabu, utajionea msitu wa asili mzuri zaidi pengine kuliko misitu yote barani Afrika. Sidhani kama kuna msitu mnene na mzuri na uliotunzwa toka dunia ianze kama msitu ambao utaupata wakati unapanda mlima Kilimanjaro. Kwa hivyo watu mashuhuri hawa tunawatumia kama kioo cha jamii ili waweze kufikisha ujumbe kwa haraka zaidi kwenye jamii pana ya Watanzania, tuweze kukuza utalii wa ndani. Na hili ndio lengo letu, kwamba vivutio vya utalii sio kwa ajili ya wazungu kutoka huko kwao kuja kuona maajabu ambayo yapo katika nchi yetu.
Tayari unaambiwa hili ni eneo la urithi wa asili wa dunia, natural heritage, world natural heritage. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba watu wengi duniani wanafahamu uwepo wa mlima Kilimanjaro. Kwa hivyo sio watu wa nje wao wanafahamu na wanakuja kutembea, wanafaidi uzuri ulioko hapa, alafu sisi wenyewe hatufaidi chochote.